Ya hujambo, Bwana Yesu awabariki. Hamjambo asubuhi, habari ya asubuhi. Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo tena. Napata nafasi na fursa tena ya kusema na wewe ambaye ulijiunga na hii channel na wale ambao mnafuatilia video zangu ili muweze kupata mambo mawili matatu yanaweza kuwasaidia kutatua mambo ambayo mnapitia kila siku kama changamoto za maisha. Karibuni katika channel hii, naitwa Dr. Wilson Tayo. Basi naleta ujumbe huu kuweza kupeana mbinu za kutatua mambo fulani yanayoweza kusaidia. Leo nataka nizipatie suluhisho kwa wale watu ambao mnangojea. Pengine mtu alikuahidi pesa na imechukua muda hajakutumia. Kwa hiari tu alikuahidi na imechukua muda sana. Hata ukiangalia ni kama alisahau, unamkumbusha na ni kama haujui ni nini ilifanyika. Ndio mtu huyu pengine aligeuza moyo au ni nini ilifanyika. Hii recipe yenye naweka kwa hii video, maelezo haya yatakusaidia, ni yako. Okay? Labda kuna mtu ambaye alikuahidi kazi, alikuambia wacha nikutafutie, nitakuita, na imechukua hata miezi, imepita miaka na inakaa kama hashughuliki tena. Au labda jambo fulani lilimwingia moyo akabadilisha mawazo, na ndiyo maana iko namna hiyo. Sasa hii video pia ni yako. Kama unangoja mtu fulani pia ulipwe pesa, ulifanya kazi mahali, alafu baada ya kumfanya kazi sasa umebaki kudai, haulipwi tena, imebaki ni madeni unadai. Sasa nataka nikuambia wewe pia, ili uweze kulipwa, awe ni mtu binafsi au ni kampuni au ni ofisi ya kiserikali, nataka nikuambie ukifanya fuata video hii na utapata msaada vile unaweza kulipwa pesa zako. Kama uliahidiwa, wewe ni mwanamke uliahidiwa ndoa, ni msichana, na mtu aliyekuahidi ukiangalia vizuri unaona ni kama ni michezo, kwa sababu inachukua muda, maneno mengi ndiyo yamejaa kwa mdomo, lakini mambo anafanya na miaka inaenda, na anasisitiza kwamba umungojee atakuoa ama utaoa yeye. Sasa wewe ni kijana wa kiume au wa kike, unaweza pia fuata hii video kusababisha mtu yule achukue hatua. Watu wengine si kupenda kwao, wengine ni maroho machafu yameingia katika mioyo yao, ikafanya mioyo yao kuwa migumu kwa ahadi ambazo walitoa. Na wengine ni adui amesababisha mambo yale yawe ni ya kuchelewa. Pengine unangoja ulipwe na pesa zako ni kuchelewa, mambo ya kudelay, kuchelewa kila wakati, imechelewa sana. Wengine ni watu maadui, wameenda kwa watu wachawi wakafanya mambo haya ya uchawi, na inafanya yule mtu ageuze mawazo. Sasa amewacha kukusaidia na kukulenga. Wacha nikuambie kwamba utasaidika kwa video hii, ni yako. Ni jambo gani ambalo unaweza kufanya na hii video? Nenda ukanunue nazi. Nunua nazi ambayo macho yake tatu bado hayajafunguliwa, bado kuna kale kakitu kamefunika yale macho tatu. Mnanipata watu wa Mungu? Sasa baada ya hiyo, hayo macho matatu yafunua mwenyewe, toa kale kakitu, alafu tafuta kitu ukate ile nazi. Tafuta kitu ukate ile nazi ili maji yasimwagike. Kakitu utakata kakae kama kakifuniko, maana utahitaji kukarudisha ili maji ibaki ikiwa ndani na nazi na shimo. Usitumie mojawapo ya ile kutoa maji ile macho yake. Wewe kata tu ili utengeneze nafasi ya ninio. Sasa baada ya hapo, chukua jani la cinnamon, la mdalasini. Kuna mtu alinifundisha kutoka Tanzania kwamba hii bay leaf kwa Kiswahili inaitwa jani la mdalasini. Sasa mimi nimejifunza kutoka kwake. Kwa hivyo kama ninakosea, Mungu akusaidie uweze kuelewa lile jani namaanisha. Kwa kizungu linaitwa bay leaf.
Lakini sasa kuna mtu kwa channel yangu hapa ya Dr. Wilson Swahili Channel anasema kwamba ili jani la bay leaf kwa Kizungu, kwa Kiswahili linaitwa jani la mdalasini. Kwa hivyo Watanzania na watu wote mnaonipata kwa Kiswahili, kama jani la bay leaf kwa Kiswahili ni mdalasini, bado ndio ninasema chukua hilo jani, uandike jina lako, alafu uandike ile hela ambao unataka ulipwe, ama ile unatarajia mtu akutumie, ama ile ambayo unataka urudishiwe kama deni. Andika kwa bay leaf mbele hapa na jina lako. Pande hii ingine ya nyuma andika majina ya yule mtu ambaye anatakana kukutumia hiyo hela, yule mtu anatakana kukulipa hiyo hela, yule mtu alikuahidi hiyo kazi, ama hiyo maeneo ya kampuni, hiyo jina la kampuni ambayo inatakana kulipa hiyo pesa yenye ulifanyia kazi, ama ile jina ya kampuni, ofisi ambayo inatakikana kukulipia ama kukuita kazi, walichukua dokumenti zako, andika hapo nyuma. Nafikiri mnanielewa vizuri. Baada ya kufanya hivyo, sasa chukua, weka ndani ya ile maji ndani ya nazi, maji ya nazi, ingiza ndani, alafu uchukue kifuniko ufunge. Fungua kitabu chako cha Biblia, mlango ule wa 23 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Soma kwa sauti ukiwa umeshika ile nazi kwa mkono. Bwana ndiwe mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sasa soma yote mpaka mahali kunasema wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana. Mnanielewa? Baada ya hiyo mara tatu, sasa fungua pale, chukua chumvi ya baharini, weka ndani vijiko 3 vya kukoroga chai. Weka ndani chumvi ya baharini vijiko 3 vya kukoroga chai. Funika na kale kakifuniko ambako nimekuambia utakatumia. Tafuta kitu kama gum fulani ile ya kufunga kama solar tape. Funga nayo hapo mahali. Shukuru Mungu, alafu uende uweke hiyo nazi mahali ambapo hapashikiki kwa siku 7. Baada ya siku 7 watu watakuwa wamekulipa pesa zako, watu watakuwa wamekuita kazi, utakuwa umeshapigiwa simu, mambo yatakuwa yametendeka kwako. Kama ni visa itakuwa imetoka, kama ni nini itakuwa imetoka, utapigiwa simu. Kama kuna nguvu zozote ambazo zimefanya ichelewe, basi ukifanya jambo hili, basi utasababisha jambo lile litendeke kwa haraka. Kuna kitu nataka niwaambie kwa mambo hayo ambayo yanaweza kuwa ni kuchelewa, yanaweza kudileisha. Labda shida inayosababisha mambo haya kuwa hivyo inaweza kuwa si wewe, inaweza kuwa ni upande wake. Na pia mara nyingi inakuanga ni wewe ambao mwenye kupokea ndio unasababisha adui ako upande wako. Sasa ni vizuri kufuata hii video na ufanye. Ukifanya hii mambo nimekuambia hapa, itasaidia ule mtu aliyekuahidi, adui amuondokee, ile kitu ije kwako. Wako watu wengi ambao mko kwa hiyo dilema na mjuangi kama shida iko na nyinyi. Unasema niliahidi kazi mali na mpaka sasa sijaitwa, na shida iko na wewe. Niliambiwa nitaolewa kwa siku miaka 3 imepita, shida iko na wewe. Nimetaka niende, niliahidiwa pesa na mtu fulani hajanitumia. Unakuta kwamba shida iko na wewe. Sawa, upande mwingine shida ni upande wako na upande mwingine shida iko upande ule. Sawa, ukifanya hii video na kufuatilia siku 7 zikiisha kama hujapata, tupa tena alafu anza upya. Hautafanya mara 3 kama haujafanya nini, haujapata mafanikio na ushuhuda. Naitwa Dr. Wilson Tayo, ni mtume katika mwili wa Yesu Kristo. Wale ambao mnaniona kama mganga wa nguvu za giza kienyeji, endeleeni kuniona hivyo. Wale mnaniona kama mtumishi wa Mungu, nashukuru. Mungu akusaidie macho yako ya kiroho yafunguke, ujue mtu huyu anasema nini na mambo gani anaweza kutusaidia. Karibu sana kwa channel yangu ya Daktari Swahili Wilson Tayo. Na kama unaelewa Kizungu, nenda kwa Global Solution for All Mankind. Utanipata kwa page ya Global Solution for All Mankind ya Facebook, Twitter niko pale na Instagram niko pale. Mungu akubariki na Mungu akupe neema. Tukutane tena kwa video ya Kiswahili inayokuja. Asante.
Nawapenda nyote.